Asifiwe. Pigeni vigelegele siku ya leo, ndugu zangu. Leo ni siku nzuri kama imependeza wewe uwepo hapa siku ya leo.
Today is a wonderful day as he's made you to be in this place.
Ubarikiwe wewe uliyekuja mara ya kwanza siku ya leo katika ibada hii.
You are who came here for the first time today.
Mungu alikusukuma ili uje kusikia ujumbe wake siku.
The Lord has moved you to come to hear His word today.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Tutaenda kwanza kuimba nambari ya kitabu cha wokovu
We're going to sing in the book of salvation.
namba ya 4 naona.
We're going to sing number 4, if I'm not mistaken.
Wale kwa masauti wanaweza kupaza sauti kubwa.
Those with voices, you can raise your voices up high.
Ndio. Iwe wimbo unaorodhesha labda kwa kifupi kuteswa na kufa kwake Yesu Kristo.
It says the tribulation and death of Jesus Christ.
Yaani ukisikia wimbo huu
When you listen to this song,
utakuwa umesikia tayari mahubiri yote ya siku ya leo.
you're going to listen, you're going to hear everything I'm going to talk about today.
Tuimbe.
Sing.
Kabla ya kuteswa Yesu,
Nashuka kabla tumalize.
ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, akafahamu kwamba saa yake ya Ni siku ya kumbukizi.
We call it, it's a day of remembrance.
Ndio, siku ya kumbukizi ya kufa kwa Kristo.
It's a day of remembrance of the death of Jesus Christ.
Hizi ni hadithi zilizo ndani ya Biblia
This is a story that's in the Bible
ambayo ilionyesha
that shows
jinsi ya Yesu
the way Jesus,
atakwenda kukufa
it shows the way Jesus was going to die
na atakwenda kufufuka. Bwana wetu asifiwe sana.
and how he's going to resurrect. Amen.
Hii yote maandishi
All these written history
na yote hadithi
and all the stories,
ya Yesu Kristo kukamatwa,
and how Jesus was grabbed, or how he was taken,
kuteswa
and crucified,
na kufa na kuzikwa, yeye yote mateso yote
and how he died, and being buried. All these tribulations,
ilikuwa ni kutimiza andiko la manabii.
it was to fulfill the history or the prophecy.
Bwana wetu asifiwe sana, kwa sababu yote aliyaona kabla
Because he saw everything beforehand, before he even came here on earth,
hata hajaja duniani, avae mwili ulio dhaifu.
that he would take upon himself a flesh.
Roho ilimwonyesha yote atakayofika.
And the Spirit showed him exactly what's going to happen.
Kwa hiyo yote ilikuwa kama fulani mshike, mfanye hivi, mfanye hivi, yote kiroho alikuwa anaona. Bwana wetu asifiwe.
Everything that was going to happen to him, whether it was going to be grabbed, whether it was going to be crucified, the Spirit showed him everything.
Kwani yote alikuwa amevika yote.
Because he had put on everything on himself.
Alikuwa roho na akavaa mwili.
He was a spirit, and he put on a flesh.
Najua kwa nini alivaa mwili?
Do you know why he took upon this body?
Ili aonje mateso ya wanadamu.
So that he can feel the torture.
Alikuwa roho
He was a spirit,
lakini alivaa mwili,
but he took upon this flesh.
kwa sababu roho haiwezi kufa,
Because the spirit cannot die, but the body, the flesh dies.
lakini mwili utakufa. Bwana asifiwe sana. Na ndio kuona kwamba kuokoa ulimwengu
And this is why before saving the world, that he needed to die.
lazima afe, ateswe na afe,
That he needed to be crucified and die.
na damu yake
So that his blood,
imwagike
will be spilled on the floor.
kwa ajili ya kuokoa ulimwengu.
His blood will be spilled for the salvation of the world.
Bwana wetu asifiwe sana. Narudi historia kwa sababu si wakumbukizi, ni historia ya habari zote zake, mwenendo wa kuzaliwa mpaka kuja kufa, kukamatwa na kufa na kufuka na kuzikwa.
We've got all these stories about how he came, how he was born, and how he died, and his resurrection.
Ndiyo nilisema alikuwa roho
That I said that he was a spirit, and he took on the flesh, and he was born in a family just like we all have.
akavaa mwili akazaliwa katika familia kama tunavyozaliwa sisi wote. Kila mtu hapa amezaliwa katika familia yake na katika taifa lake na katika ukoo wake.
Everyone around here was born in their family, but into their own nation and into their own genealogy.
Ndivyo yeye alivyokuwa.
And the same thing that he was.
Alizaliwa katika taifa la Israeli,
He was born into the nation of Israel, into the genealogy of David, and in the family of Joseph.
katika ukoo wa Daudi, katika familia ya Yusufu. Kwa hiyo alizaliwa kama mtu.
And he was born like a human being.
Amen.
Amen.
Ndipo sasa
So then,
tukiingia katika mada yenyewe ya kuzaliwa kwake,
when we go into the actual word, into the word of today,
hapa tutakwenda kuona nguvu za Roho
we're going to see the power of the Holy Spirit
na udhaifu wa mwili.
and the weakness of the flesh.
Ndio vitu viwili vinaweza katika mkutano wa leo.
These are the two things that we're going to speak about today.
Tutakwenda kuona udhaifu wa mwili
We're going to see the weakness of the flesh and the power of the Holy Spirit.
na nguvu za Roho Mtakatifu. Na Bwana asifiwe sana.
Amen.
Habari hizi tutaisoma katika kitabu cha Mathayo 26
This story is going to be read in the book of Matthew 26,
Ukianzia 36
When you start in 36,
usome pale,
continue reading
alikusanya wanafunzi wake
how he gathered his disciples.
akaenda nao wapi
Where did he take him?
na akafanya nini huko?
And what did he do over there?
Tunaweza kusoma.
We can all read there.
Ni wimbo ilivyoambia, alikusanya wanafunzi wake kabla hajafa. Alikusanya wanafunzi wake.
It says that he gathered his disciples before he died.
Sasa alipokusanya wanafunzi wake aliwapeleka wapi?
And after he gathered his disciples, where did he take them?
Wimbo inatuambia nini wimbo?
What does the song tell us?
Alienda kupeleka pa Getsemani, katika bustani ya Getsemani.
He took them all the way to Gethsemane.
Soma tusikie habari kwanza.
Read so we can hear it.
Aleta hela asome.
Tusome.
36.
Nasema hivi.
Matthew 26:36.
Kitabu cha Mathayo sura 26 36 inasema hivi.
Ndiyo. Inasema nini?
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani.
Kisha Yesu akaenda nao katika bustani inaitwa nini? Getsemani.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Haleluya.
Amen.
Endelea kidogo.
Continue a little bit.
37 inasema hivi, akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Inasema nini? Akachukua Petro,
Na wale wana wawili wa Zebedayo.
ndiyo akafanya nini?
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Mwili huo sasa. Amen.
Amen.
Anachukua wanafunzi akawapeleka katika bustani ya Getsemani. Akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa. Na baada ya kukaa pale akasema nini? Akachukua Petro na nani? Na wana wawili wa Zebedayo. Akaenda pale akasogeza karibu naye. Baadaye akafanya nini? Akaanguka. Akafanya nini?
Akaanza kusononeka.
Akaanza kusononeka. Mwili umeshaanza kuwa na uoga, mwili ambao anaovaa. Kaa wima baba, usikae chini.
Amen. Stand up.
Akawachukua akaweka pembeni, mwili unaanza kusononeka. Anaanza kuona uoga wa mwili wake kuteswa, udhaifu wa mwili. Ameshaona uoga mwili wake utateswa.
He started getting scared or in the flesh because of the situation.
Baadaye akasema nini?
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndipo akawaambia wanafunzi, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Ameweza kupata huzuni mwingi kiasi cha kufa.
And he started getting distressed to a point where he to die.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Haleluya.
Amen.
Mawazo yanamjia tena.
And these were the thoughts started coming in, back to him.
Baada ya kuanza kuhofia na kuwa na uoga wa mwili wake utakavyoteswa, kwa sababu yote alikuwa anaona mbele yake kama vile televisheni.
When he started being distressed and started being afraid, because he could see exactly what's coming ahead of him.
Mwili wake, roho yake ikaanza kusononeka kwa habari ya kufa.
His flesh, his spirit. He started being distressed because of death.
Baadaye akawaambia wanafunzi,
And then he spoke to his disciples and
kaeni hapa
said, sit here a while and pray here with me.
muombe pamoja nami. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alianza kunusa nguvu za Roho.
And then
Alianza kunusa
he started sensing the spirit, the power of the, he started sensing the power of the Spirit.
nguvu za Roho. Na ndio maana aliwaambia wanafunzi, kaeni hapa muombe pamoja nasi, kwa sababu alijua kwenye maombi kuna nguvu za kushinda.
And this is why he told his disciples, and he told them, sit here and pray with me. Because he understood that through prayers, there is power.
Twende baba.
Continue.
39 inasema, akaendelea mbele kidogo,
Inasema nini baba? Akaenda mbele kidogo, akasogea, akaanguka,
Then he continued forward. He fell.
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo
akaanguka kifulifuli, akaanza kuomba. Alisema nini? Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuka, walakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
wewe.
Amen.
Hiyo haijatosha, akarudi tena.
Amen. Amen. That's enough. And he came again a second time.
Endelea.
Continue. 40.
Niendelea 40
Sema nini?
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Akajia wale wa mitume wanafunzi, amekuta wamelala, udhaifu wa mwili.
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Akamwambia Petro, je, hata saa moja tu? Bwana apewe nguvu, Bwana apewe sifa.
Amen.
Anamwambia Petro, unashindwa kukesha
He told Peter, can you not stay, can you be awake for one, even for a single hour?
hata saa moja? Akarudi tena,
And he came back a second time.
endelea.
I continue.
Kesheni muombe, msije mkaingie majaribuni.
Kesheni muombe, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho i radhi, mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anawaambia kesheni mkiomba.
And he told them, stay, watch and pray.
Alirudi karibuni mara tatu, anakuja nakuta watu wamelala.
He came back a third time, and he found them sleeping as well.
Bwana akasikitika, hao watu nini hao?
And he was distressed and said, what's wrong with these people?
Kwa sababu unajua ule wakati,
Because you understand in that very time,
unajua wale watu walikuwa bado hawana roho wa Mungu wao,
because at that time they did not have the Spirit of God.
lakini yeye alikuwa shavika yote,
But he was already fully clothed with the Spirit of God.
alikuwa na roho na mwili wote,
He was fully clothed with the Spirit of God.
na ndio maana alikuwa na uwezo.
This is why he had the power.
Anamwambia Petro, unashindwa kuomba hata saa moja pamoja nami?
And he came back and said to Peter, how can you not stay even 1 hour and pray with me?
Nilishawalika mje msaidie tuombe pamoja,
I've already called you to come and pray with me.
labda kikombe hiki kinaweza kuniepuka,
Maybe this cup will pass along.
lakini sio mapenzi yangu.
But let it not be my will.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Bwana mapenzi yake yatimizwe.
Amen.
Saa moja wanashindwa
1 hour and they couldn't do it.
hivi. Hata sisi kwa kweli, hata kama hatukuwa naona tuko pamoja, bali mtu kama hata saa moja kabisa mtu anaweza kushindwa kuomba kabisa.
Even for us, the way, can we really not do 1 hour?
Lakini hayo yote
But all of these,
Yesu alitaka kuonyesha udhaifu wa mwili,
Jesus wanted to demonstrate the weakness of the flesh.
lakini alisema
But he said,
mwili
the body or the flesh is weak,
ni dhaifu, lakini roho ni rahisi.
but the spirit is willing.
Mwili unaweza kukumbwa na majaribu mbalimbali.
The spirit, the flesh can be attacked with a lot of issues.
Mwili unaweza kukumbwa na mambo mbalimbali,
The flesh can be attacked with a lot of things.
lakini utakuta roho inakuwa rahisi.
But you can find your heart is still willing to press on.
Ni wakati mtu anapopata magonjwa, kitu cha kwanza mwili unakuwa umekuwa mdhaifu,
Even when a person is sick, the first thing is the body gets stricken.
roho inaanza kujiuliza, huu ugonjwa utanipeleka?
The spirit starts asking questions. Is this sickness, is it going to take me or not? Uh-uh.
Lakini roho inasema
But the spirit says, no, I will heal.
hapana, utapona. Na ukiwa unaumwa, mwili ukuwa dhaifu na roho ikiwa dhaifu, wewe ni wa kuondoka na ugonjwa.
And if you're sick and the flesh is weak and your spirit is weak, you just gonna know that you're going to depart. You're going to leave.
Lakini roho ikiwa radhi,
If the spirit is strong,
kile unachosikia kwenye mwili, asubuhi unakucha, unaona niko nimeamka sawa.
whatever you feel in the flesh, you're going to wake up in the morning. You say, but now I'm woken up, I'm well.
Madamu anakuuliza, baba fulani, leo umeamkaje?
And your husband or your partner will ask you, well, how were you woken up today? How were you feeling?
Unamwambia leo nasikia afadhali kidogo.
You wake up and say, I'm feeling a little bit better today.
Na hapo unasikia mwili unauma.
Even though your flesh or your body is aching.
Unaogopa kumwambia baba fulani, kwa sababu wanawake wengine, hata wanaume wengine ukimwambia leo naona sikuamka vizuri kabisa,
Sometimes our partners, sometimes we're scared to say the truth. We're scared to say, oh, I'm not feeling well today.
unaoa mwenzako moyo,
It feels like you're discouraging your partner.
ameanza kufikiria mengi kwa udhaifu wa mwili.
And the other person start thinking about you. You start feeling your flesh is taking you far.
Atasema baba fulani, jikaze tu, jikaze tu.
And your partner will say, you're going to get better. Just, take heart or, be strong.
Wewe jikaze tu, usife moyo baba.
Continue. Don't be, God is going to help you.
Mungu atakusaidia.
Just continue to be strong.
Amen. Anakuwa na lugha
And your partner, you will have
ya kuonyesha kwamba roho yeye bado ni mzima kabisa, na anakupa moyo ili usife moyo ukaja ukakata matumaini.
the vocabulary to show that your spirit shall not be weak, but shall continue to be strong.
Yesu
See how Jesus gathered his disciples
Alivyokusanya wanafunzi wake na alipowaambia kwamba muombe msije mkajaribiwa,
and how he told them that pray so that you should not be tempted.
kwa sababu maombi yanaweka nguvu, yanaweka matumaini, yanaleta uponyaji.
Because prayer brings strength. Prayer brings faith. It brings healing.
Lakini pale mwisho 75, kuanzia 74 au 70 mpaka 75 utasikia udhaifu wa mwili.
But at the end, when you go all the way to 75, when you start from 70 all the way to 75, you're going to see the weakness of the flesh.
Na alijua, akamwambia Petro, njoo tuombe pamoja na wewe hapa.
And he knew, he understood. That's why he called Peter, come let's pray together.
Alitaka kuonyesha udhaifu ile ndani ya mwili.
He wanted to demonstrate the weakness that is in the flesh.
Anasema nini baba?
And what does he say?
70,
Kuanzia 60, kuanzia 70.
Start from 70.
Uone udhaifu wa mwili.
We want to see the weakness of the flesh.
tuanze 70, mstari wa 70, yani 70. Nasema hivi, akakana mbele ya wote akisema, sijue usemalo.
Inasema nini? Nani huyo? Hebu rudi 69 kidogo.
And go back to 69 first. 69, yeah.
Na 9.
69 nasema, na Petro alikuwa ameketi nje bewani.
Petro anakaa pale nje kwenye baraza, anasikiliza mle ndani kabisa nini kwenye Yesu alipeleka.
And Peter was sitting, he was sitting together. Yeah, he was sitting in a
Kijakazi mmoja akamwendea
Akatoka ndani, angalia, huyu nani huyu?
and one of the female approached him and they
akasema,
Huyu ni Petro.
said,
nawe ulikuwapo pamoja na Yesu,
Wewe unadhibiti ulikuwa pamoja, wewe ulikuwa pamoja na yeye huyu.
even you were together with him.
pamoja na Yesu wa Galilaya.
Yesu alisema nini Petro?
What did Peter say?
Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo.
In front of everybody, he said, I don't know what you're talking about.
Unasema nini? Unaniambia nini?
What are you saying?
Nini?
What are you talking about?
Unasema nini?
What are you saying? And continue.
Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona,
Eh? Alimuona tena Petro anaonekana.
akawaambia
Petro alikuwa anaona nijifiche wapi?
wale waliokuwapo huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Nazareti.
Akamwambia huyu alikuwa pamoja na Yesu huyu wa Nazareti.
The woman, he went outside. Another girl saw him and said, you were with them.
Petro akasema hivi.
You were together with him.
Akakana tena kwa kiapo,
Anaanza kula kiapo.
simjue mtu huyu.
Huyu mimi simjui.
And I was like,
Bwana wetu asifiwe sana. Unaona udhaifu wa mwili?
see the weakness of the flesh.
Petro anaanza kumkana Yesu.
Peter started denying Jesus.
Huyu mtu mimi simjui.
And he said, this person I don't know.
Endelea.
Continue.
Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao,
Punde kidogo. Petro. Wewe hata nakataa hata kusema kwako Petro.
kwa sababu hata usemi wako
Hata usemi wako wewe unafanana na huyu bwana huyu.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
wa kutambulisha.
Udhaifu wa mwili.
Amen.
Mtu anamkana ndugu yake.
A man denies a friend, a relative.
Mtu anamkana rafiki yake. Mtu anamkana mwenzake wa kumpe.
Someone denies a friend.
Ameanza kukataa, mimi unaniambia nini?
He said, what are you talking about?
Mimi simjui.
I don't know him.
Hapo manake alivaa ile koti ya Watanzania. Koti ya Watanzania kwa sababu ukimshika hata ni baba yake, unasema nani? Huyu baba mimi simjui huyu. Ndio siasa anaichukua huyo Petro. Anaanza kukataa,
He started denying Jesus.
mimi simjui.
Me, I don't know this guy. I don't know.
Huyu Petro. Endelea pale mwisho nasemaje sasa?
Continue at the end. What did he say?
Tumalizie baba.
74 nasema, ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjue mtu huyu.
Yeah. Mzuri wake.
Na mara akawika jogoo.
Oh, akaja kukumbuka Petro.
75. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo
Akakumbuka ile kidogo Yesu utanikana Bwana. Mara tatu.
utanikana mara tatu.
Utanikana mara tatu.
Akatoka nje akalia kwa majonzi.
Petro akaanza kulia. Amen.
Amen.
Petro anaanza kulia kwamba
Peter started crying after he remembered what Jesus told him deny him.
nzuri sana nini nakuita na Petro wapi? Petro nitafanya nini? Mimi nakuita na nini na unakujui.
He started weeping.
Bwana wetu asifiwe.
What did he say? Amen.
Yaani Petro anaanza kuhangaika, roho yake anaanza kulia.
And Peter started being distressed in his spirit. He started crying.
Hiyo yote
All of this,
Yesu alitaka kuonyesha udhaifu wa mwili.
Jesus wanted to demonstrate the weakness of the flesh
Kwa hiyo ndugu yangu, miili yetu
in your spirit. In our flesh
inashikwa sana na udhaifu sana tunapokumbana na majaribu, Tunapokumbana na magonjwa ya miili yetu, miili inakuwa ni dhaifu, mawazo yamekuwa mengi katika maisha yako.
can get attached with a lot of weaknesses, especially when we come Across troubles, when we come across sickness, our flesh, our bodies become weak. Our thoughts becomes too much into our heads.
Huu ugonjwa hautaniponya mimi, nitakufa na huu ugonjwa.
We start thinking, I'm not going to be healed. This sickness is going to kill me.
Usipokaza roho, utaanza kutaja hata fulani ndio aliniroga huu ugonjwa,
If you do not strengthen your heart, you're going to start saying, oh, this person has bewitched me.
kwa sababu roho mwili ni dhaifu.
Because the flesh is weak.
Lakini ukimtumaini Bwana wetu Yesu Kristo, ukiishi kwenye maombi,
But if you believe in our Lord Jesus, if you live by these prayers, you're going to overcome all these troubles.
utashinda majaribu yote. Amen.
Amen.
Yesu akashikwa,
Jesus was captured and he was taken.
kapelekwa. Kufika pale kwa makuhani wakuu,
And then when he came to the high priest, the people who captured him took him to the high priest.
waliomshika wanampeleka kwa makuhani. Kitu cha kwanza ilikuwa nini?
What was the first thing they did?
Sura ngapi?
Ukienda sura ya pili sasa.
When you go to
Sura ya pili kuanzia mstari wa 11.
chapter 2,
Huyu huyu Mathayo
Ndiyo Mathayo hiyo hiyo.
Matthew chapter 2.
sura ya 2 mstari wa 11
Mstari wa 11. Alipopelekwa kwa Pilato, inasema nini?
inasema hivi: wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye.
Wakaingia nyumbani.
Mathayo sura ya 2
Mathayo 27.
au 27.
Msharuka tumeanza tena kuzaliwa.
Mathayo 27 mstari wa 2 inasema hivi.
27. Kuanzia mstari wa 11.
Mstari wa 11 unasema hivi: naye Yesu akasimama mbele ya liwali
Yesu akasimama mbele ya liwali, amefungwa yuko.
Stood in front of the governor
akamuuliza akisema,
Ndio.
and asked him,
wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Wewe ndio mfalme wa Wayahudi?
Are you the king of the Jews?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
And Jesus said to him,
wewe wasema.
wewe wasema, sio mimi.
It is as you say.
Halo?
Amen.
Hivyo alikuwa kiroho au kimwili? Yuko mbele ya Pilato anapelekwa na walinzi.
He was in front of the governor.
Pilato anamuuliza, ameshafungwa.
He was captured and he was taken to the governor.
Wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Akasema nini?
The governor asked him, Are you the king of the Jews?
Wewe wasema.
Wewe wasema.
And Jesus answered, It is as you say.
Hii ilikuwa jibu nzuri ambaye.
Was this a good answer or not?
Mbona mnakaa kimya?
Yeah, why are you guys silent?
Au mnasinzia au mpo hapo mko nyumbani, mshaanza kuogopa kurudi nyumbani.
Are we here? Are we all together? Do you want to go home?
Mmeacha mmepika vyakula huko. Hapa tuko Afrika bana, sasa tutaenda kula. Ilikuwa jibu?
Was it a good answer or not? It was a good answer.
Ndio. Sasa alimuuliza nini? Kwa nini tena Pilato aanze kumuuliza tena, wewe ndio mfalme wa Wayahudi?
So why, if the answer was good, why did the governor start asking him?
Na amwambie wewe wasema Bwana.
And he said, it is as you say.
Hello?
Hello?
Endelea.
Continue.
12.
Mfalme alitabiri kwa kujua na akampa jibu akamwambia kwamba wewe wasema Bwana. Twende.
Lakini aliposhitakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno.
Ndio. Hakujua, yuko kimya tu, mtu.
Amen. He stayed quiet and didn't answer any word.
Hapo alikuwa anaogopa au alikuwa haogopi?
Was he scared or was he not scared?
Tuendelee.
Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia?
Alikuwa anaogopa? Hakuwa anaogopa. Hao watu unajua mambo mangapi wanakushuhudia hao watu?
And then Pilate said, Do you know how many things you're being accused by these people?
Na wewe umekaa kimya tu hausemi.
And you're sitting there quietly without saying anything.
Kisha akasemaje?
What did he say?
Asimjibu hata neno moja, hata liwali akastaajabu sana.
Yoko
But he answered him not a single word.
alikaa kimya tu.
Even the governor was marveled.
Ukimya unaoleta uwele.
A quiet or a silence,
Na ukimya mara nyingi unaletaga nguvu za kusema.
it brings fortune. And a silence brings a power to speak.
Sasa usiwe mwepesi mwepesi tu kwa mahakamani unauliza, unakaa utashindwa.
Don't be quick to speak, but you need to understand and listen first before you speak.
Hebu sikiliza maswali yanayokuja, ndio ujibu. Alikaa kimya, anamsikiliza.
He stayed there quietly.
Akasema nini liwali?
And what did he say?
Basi wakati wa sikukuu liwali desturi yake wafungulia makutano mfungwa mmoja waliyemtaka.
Ndio. Ndio.
Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku ile Aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi?
Yupi mnataka kufunguliwa kwa watu wawili?
Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo?
Yule Baraba? Amen. Wakasemaje?
Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa shuhuda,
Unajua ushuhuda?
kwa usuda.
Unajua maana yake ushuhuda? Yesu aliletwa afungwe. Lakini walikuwa wamemleta kwa ushuhuda, maana ilikuwa ni wivu.
They had taken him with envy.
Yaani waliona wivu wa kazi ambayo anaifanya.
They were envious of the work that he was doing.
Ndio sababu wakamleta ili wamzingizie maneno,
And this is why they brought him so that they can accuse him of things, of certain things, so that he can be accused.
ili apate hatia. Shida yao walikuwa wanataka nini? Auawe
Objective was for him to die without any sin.
bila kosa yoyote. Akasema nini?
And what did he say?
Na ilipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu,
Nani huyo? Pilato.
Pilato,
Alikuwa amekaa kwenye kiti cha hukumu.
mkewe alimpelekea ujumbe
Kulikuja ujumbe gani? Anamwambia mke wake, anamtuma ujumbe.
kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki,
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe unamjia kwenye sikio ambaye mke wake anamtumia, akamwambia usiwe, anamwambia Pilato, usiwe na neno lolote kwa ajili ya mtu wake.
And the message came to him and said, and it came to Pilate and said, do not have any word against this just man.
Kwa sababu gani mke wake alisema? Alisema kwa sababu gani?
kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Mtembelea usiku wote mzima mke wake aliteswa sana kwa ajili ya mtu aliyomfungua.
He said, because I've suffered a lot the whole night because of this man.
Mtu hana hatia. Mtu hana hatia.
Because this man was just, he did not have any accusation.
Mtu hana makosa. Auawe tu.
Why would he die?
Asijue lakini anaingia mtoto rondo. Usiingie katika hiyo shari.
He said, do not go into that problem.
Pilato alifanyaje?
And Pilate said, what did he say?
Basi liwali akajibu akamwambia, mnataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili?
Akamwambia nini? Anawauliza wao, mnataka watu mnataka tumwache nani?
Wakasema Baraba.
Wakasema nini? Baraba. Watu wakafurahi.
And people
Alijua kama watafurahi.
because he knew that people were going to rejoice.
Kwa sababu shida yake kumletea maneno ya chokochoko ya uongo, shida yao kwa anataka auawe.
Because they accused him of wrong things, and their objective was for him to die.
Kisha
And then
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
aliwaambia nini? Aya kweli.
Wakasema wote, asulubiwe.
Wote asulubiwe, asulubiwe.
they said, what should I do to this man? And they all said, let him be crucified.
Bwana turumie sana.
Amen.
Mtu anakosa, anafungwa, inatafutwa makosa ya uongo
This man who was just, he was incarcerated. And they were looking for any sort of accusation against him so that it can have some sort of a wrongdoings, so that it can be crucified.
ili apatikane na kosa au auawe. Na hizo tabia
And the way they were doing all these things, up until today, is the same thing.
mpaka hapo sasa zipo. Watu wakikuonea wivu, watu wakikuchukia, wataanza maneno ya chokochoko ndio yanataka ili wewe upatikane tu na hatia.
When people are envious of you, when people do not like you, people will just start bringing things back and forth so that you can be accused.
Lakini Pilato alisema nini?
But Pilate, what did Pilate say?
Akasema,
And he said,
Alisema nini?
kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Huyu mtu ana ubaya gani aliyotenda?
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe.
Wanapiga kelele, wanasema nini? Asulubiwe.
Amen.
Bwana tuhurumie sana. Huyu asulubiwe huyu,
He said, let him be crucified.
kwa sababu historia ni nyingi sana, ndefu sana.
Even though the story is very long,
Tutakwenda kusoma pale kwa kuonyesha uwezo wa Roho Mtakatifu.
we're going to continue just a little bit to demonstrate the power of the Holy Spirit.
Hebu jaribu kusoma hiyo hiyo
Continue to read in chapter 27.
kuanzia kusoma kuanzia 49 tusikie.
I start from 49.
49. 49 inasema hivi: wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
And they said,
Hapo alishakuwa wapi? Msalabani.
let him alone, let us see if Elijah will come and save him.
Anza kwanza 37 tusikie.
37 inasema, 37 inasema hivi: wakaweka juu ya kichwa chake mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi.
Nasema nini? Walipomkamata mashtaka yake aliandikwa, huyu ni mfalme wa Wayahudi.
Amen.
Wao wanafikiria labda ni kesi kubwa,
They thought maybe this is a big case,
lakini wanatabiri ufalme wake. Bwana wetu asifiwe.
but they were prophesying his kingdom.
Na watu wanaweza kwenda njama yoyote kufikiria wewe upate shida,
And people might start to beat
upate matatizo, upate shida au matatizo,
and people are going to start saying small things for you, against you, so that you can have problems or issues.
lakini pia utaona yale mawazo yako
But you can see also your thoughts as well.
kwako yanaleta mafanikio.
Do not bring any fruition to you.
Endelee.
Continue.
Tuendelee hiyo 38 au turuke?
Au ruka tu basi, nenda mpaka 49 tusikie.
Yeah, 40,
Tusome 40,
Hapana 9.
49.
49,
48 48. Ndio.
49 inasema hivi, 48 or 49. Wale wengine wakasema, acha tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Ndio. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Mara ya kwanza anakuwa msalabani, alitoa sauti ya kwanza akisema,
The first time he was on the cross, the first voice he said, Eloi, Eloi,
Eloi, Eloi, lama sabachthani,
Eli, Eli, lama sabachthani.
Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
My God, my God, why have you forsaken me?
Hapo bado alikuwa na ule mwili udhaifu.
And this was the time where he was still in the flesh that is weak.
Na baadaye
And then after,
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili
tazama, rudi kidogo, rudi kidogo hapo.
hapa.
Alipotoa sauti
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu,
mara ya pili akatoa sauti sasa kwa nguvu msalabani,
akaitoa roho yake.
na roho yake akaitoa ndani ya mwili wake.
and he removed his spirit out of his flesh.
Amen.
Amen.
Hapo anaonyesha nguvu za roho sasa ambayo iliyo razi.
This way was demonstrating the power of the spirit that was free.
Ulishasahau roho ni razi, lakini mwili dhaifu.
Or that was willing, sorry, yes.
Amen.
Yeah, yes.
Alipopiga kelele mara ya pili alikuwa anamuomba Mungu,
And he raised his voice and he was crying to God.
na alipopaza sauti yake, roho kwa sababu ilikuwa ndani ya mwili na roho haiwezi kufa, ikatoka ndani ya mwili wake.
When he raised his voice, because the spirit was within the flesh, and the spirit cannot die. He was removed from the flesh.
Na nini? Tuone nguvu za roho sasa. Ikafanya nini roho imetoka ndani mwake?
Na tazama,
And what
Na tazama,
pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini ya nchi.
pazia ikapasuka vipande viwili. Bwana wetu asifiwe sana.
it says,
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Ikatetemeka. Endelea.
Tuendelee.
Ndio.
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Ambayo ilikuwa imelala.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Nguvu za roho.
This is the power of the Spirit.
Wakafanyaje?
And what happened?
Wakaenda wapi?
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Ndani ndio. Ndio. Wengi. Na baadaye ikawaje?
Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana
Wakasema nini? Ndio. Walisema nini? Baadaye wakasema nini? Hakika huyu alikuwa mwana wa
Amen.
wa
Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ushindi umeonekana wa nguvu za Roho ya Mungu.
Amen. And the victory was shown through the power of the Spirit.
Wakasema kweli huyu ni mwana wa Mungu.
And they said, truly this was the Son of God.
Udhaifu wa mwili
The weakness of the flesh and the power of the Spirit.
na nguvu za Roho. Na baadaye ikaendelea mpaka mwisho.
And then it continued until the end.
Hebu fika 66 unasema nini?
If you read in
65 na 6 anasema nini pale mwisho?
65 and 66.
65 na hadi na 6 inasema, Pilato akawaambia na askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi.
Wakaenda akameza. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Baada ya Yesu kwenda Roho msalabani na baada ya kuona mashara ya nguvu za Roho
And after Jesus died on the cross, and after seeing this power of the Spirit,
na wale makuhani wakasema kwamba hakika huyu akajisi kwamba huyu ni mwana wa Mungu.
and then after saying that truly this is the Son of God,
Alitokea tajiri pale ambaye alikuwa anaitwa na Yusufu, pia alikuwa mwanafunzi, akaenda kwa Pilato kuomba mwili wa Yesu Kristo.
one of the centurion went to Pilate and said, let me grab the body of Jesus Christ.
Alivyoleta ule mwili,
And once the body was taken, and it was embalmed and it was and put it into the tomb.
akaizingira zingira, akakunja kunja kunja, akaenda kuingiza kwenye kaburi. Sasa unajua wale baada ya siku mbili Yesu kufa, walikwenda kwa Pilato wakamwambia,
And after 2 days, after Jesus died, they went to Pilate and said, this man is clever.
huyu bwana ni mjanja sana. Ndio mashtaka yanaendelea tu.
These are more accusations.
Huyu bwana ni mjanja sana.
They said, this man is clever.
Tusipoangalia wanafunzi wake watakuja kufufua, alafu atasema kwamba amefufuka.
If we do not take care, then his disciples are going to come and grab him and say that he's resurrected.
Pilato sasa akasema tufanye nini?
And Pilate said, what shall we do?
Tunahitaji tupe zaidi ya maaskari.
And they said, oh, give us a few guards.
Kwa sababu Pilato yeye alikuwa ameshaona nguvu za Roho iliyo ndani yake.
Because Pilate had already seen the power of the Spirit, he told them, okay, grab a few guards
Akamwambia chukueni na muongeze ambao bado mko nao.
and put together with people that you already have.
Yaani mulinde kaburi na aina zote mnazojua,
Guard the tomb with everything that you have, so that he might not resurrect.
ili huyu asifufuke. Wasije wakamuiba. Wasije kumuiba wanafunzi wake wakasema kwamba alifufuka kama alivyoahidi.
So that his disciples might not come and steal his body. So that they can say, oh, he's resurrected after they've stolen his body.
Sasa alifufuka kufufuka?
Now, did he resurrect or did he not resurrect?
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, tumezungumza mengi kuhusu kifo cha Yesu.
My friend, we've spoken so much about the death of Jesus Christ.
Tulizungumza hadithi nyingi alivyokamatwa, alivyoteswa pale Golgotha,
We've spoken a lot of stories on how he was captured and how he was tortured,
na hivyo alivyouzishwa kwenda kufungwa kwa Pilato, tumesikia mpaka msalabani, akaonyesha nguvu zake zote.
and how he was taken before the governor and be crucified. Even on the cross, he showed his power.
Nao wakamwambia wakasema kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu.
And even the people around there, they said, this is the Son of God.
Pamoja na kulinda kaburi lake
Even after guarding the tomb, he resurrected.
alifufuka. Sasa siku ya leo ninarudi tena kidogo.
Then, today, we're going to take a step backwards.
Siku ya leo mimi na wewe
Today, you and I,
tukumbuke ile agizo Yesu aliyosema.
let us remember what Jesus said.
Alisema nini katika ile Mathayo 26 kuanzia 41 pale pale.
What did he say? In Matthew 26 from 41 going forward.
Tulishapasoma nani? Mathayo 26 pale pale namba ya 41.
We've already said in Matthew chapter 26, verse 41.
Soma.
26
It says,
41. Hiyo tu.
26:41 inasema hivi,
Inasema nini?
inasema kesheni muombe, msije mkaingie majaribuni.
Kesheni muombe, msije mwingie majaribuni.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho ni radhi. Amen. Hiyo agizo tuliachiwe watu wa Mungu.
watch, watch and pray lest you.
Siku ya leo tuko kwenye sherehe ya kumbukizi ya Yesu Kristo, lakini tuko kwenye sherehe ya kukumbuka
Amen. We are in the celebration of remembering the death of Jesus.
kifo cha Yesu. Lakini agizo, wito wako wewe na mimi, kwa sababu miili yetu ni dhaifu
But the message for you and I, because our flesh is weak
pamoja na roho ni radhi,
and our spirits are willing and strong, let us watch and pray.
tukeshe tukiomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika majaribu yote, katika shida zote za ulimwengu, katika kuzingiziwa maneno mbalimbali ya ulimwengu,
In all our temptations, in all our problems that we face in this world, in all the accusations that we get accused from different people,
kesha uombe.
watch.
Watch and pray.
Ndio itakulinda kushinda na majaribu yote.
This is the thing that's going to help you against all the other problems.
Hakuna kitu chochote ambacho kushindia majaribu yote, shida zote za ulimwengu, magonjwa, kusingiziwa, kusema nini,
There's nothing else all the accusations, all the problems, all the sicknesses,
ni maombi tu.
The only praise.
Amen.
Amen.
Tukeshe tukiomba ili tushinde ndio majaribu, na ndipo tutaonyesha nguvu za Roho Mtakatifu.
Let us watch and pray so that we can overcome the temptation. This is how we're going to demonstrate the power of the Spirit.
Amen.
Amen.